Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024 ni siku ya wananchi wa mkoa wa Dodoma katika wilaya nne kuanza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kwa ajili ya kupata haki ya kupiga kura mwaka 2025. Hapa niko kituo cha shule ya msingi Mlimani ambapo ni kituo changu cha kujiandikisha katika kata ya Tambukareli, na mimi nimeshajiandikisha. Naendelea kutoa wito kwa wananchi wa Dodoma jiji, Chamwino, Bahi na wilaya ya Mpwapwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika siku hizi saba tulizopewa kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kujiandikisha kunatupa haki ya kupata fursa ya kushiriki uchaguzi kwa kupiga kura mwaka 2025 ambayo kabisa ni haki ya kikatiba, lakini ni haki ya kidemokrasia kwa nchi yetu ya Tanzania. Watu wote wenye umri, wenye sifa, karibuni kujiandikisha. Vituo viko katika maeneo yenu, majengo ya serikali, na ambako hakuna majengo ya serikali utaratibu umeshawekwa, mtaona matangazo yamekuambia unajiandikisha wapi palipo karibu na eneo lako. Lakini wenye sifa ya kujiandikisha ni Watanzania. Najiandikisha kama mwaka 2020 ulikuwa hujatimiza umri wa kupiga kura, sasa hivi una umri wa kupiga kura. Lakini pia kama umehama kutoka ulipokuwa unaishi zamani na sasa unakuja makazi mapya ambayo utapigia kura mwaka 2025 kama mimi nilivyofanya, pamoja na sifa nyingine mbalimbali. Ndugu wana Dodoma, naendelea kutoa shime, kujiandikisha ni haki yako ya kikatiba na ya kidemokrasia. Jitokeze kujiandikisha. Mimi tayari nimejiandikisha.
Leo tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, mkoa wa Dodoma hususani wilaya ya Kongwa, Chamwino, Bahi na Dodoma tumeanza zoezi la uboreshaji wa taarifa za mpiga kura katika daftari la kudumu la mpiga kura. Leo hii mimi Kaspar Mmuya, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, nipo hapa katika tarafa hii ya Dodoma mjini, kata ya Miyuji, mtaa wa Matias, kituo cha shule msingi ya Mlimwasi. Nimekuwa mmoja kati ya wananchi ambao wamekuja kuboresha taarifa zao na nimemaliza zoezi hili bila usumbufu wowote. Nimeangalia muda wangu niliotumia hapa, takriban nimetumia dakika 7. Naamini watazidi kuboresha ili angalau tutumie dakika isiyopungua 5, kwa sababu mimi nimekuwa wa kwanza. Manake ni vitu ambavyo wakati wa mwanzo tunaendelea kuboresha taarifa hizo na hatima yake baadaye tutakuwa na muda mfupi zaidi. Nilichokisema nini kwa wakazi wa tarafa hii ya Dodoma mjini, hususani kata hii ya Miyuji, tuwe wa kwanza katika siku hizi za mwanzo, kwa sababu tumepewa siku 7 tu, na siku 7 hizi zinaanzia leo tarehe 25 ya mwezi wa 9 na inaisha tarehe 1 ya mwezi wa 10. Ombi langu kuwa tutumie siku 2-3 za mwanzo, nikimaanisha tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27, tuwe tumemaliza watu wote kuja kujiandikisha hapa. Na wale ambao watakuwa na changamoto ambazo ni za msingi ndio angalau wanaweza kuja kwa siku zile za mwisho, lakini kwa yule ambaye anaona leo hii ana nafasi, muda ndio uje. Na kimsingi nimeona hapa sikuulizwa kitambulisho chochote. Nimekuja mimi nikiwa na kumbukumbu ya tarehe yangu ya kuzaliwa. Ukija tu hapa unapata huduma yoyote ile. Kwa hiyo usihangaike kama kitambulisho chako kingine umepoteza, umefanya nini, wewe njoo mwenyewe tu. Ukijijua una umri wa miaka 17 na mwakani utakuwa umri wa miaka 18 au una umri wa miaka 18 na kuendelea, njoo hapa. Kwa yule ambaye atakuwa anaboresha taarifa zake kwa kutumia mfumo, ndiyo anaweza kuwa na kumbukumbu ya namba yake ya NIDA. Akiingiza namba yake ya NIDA kwenye mfumo, ndiyo anaweza kuzipata taarifa zingine zote. Lakini kwa mkazi mwingine yoyote ambaye atakuja kwenye kituo chochote ndani ya Tanzania hapa katika aidha kuboresha taarifa zake au kuja kujiandikisha upya, Njoo wewe mwenyewe, usiwe na wasiwasi wowote ule. Ni hamasa yangu sasa kwa watu wote ambao tuna nyumba, tuna wategemezi wetu, njoo na familia yako. Mimi leo hii nimeonyesha mfano, nimekuja na familia yangu hapa, ninaye mke wangu, ninaye watoto wangu, ninaye ndugu wote wanayeishi kwangu, ninao hapa. Nia yangu ni nini? Kila mtu mwenye familia uje mwenyewe na familia yako uje kujiandikisha. Tukifanya hivi tutakuwa tumetimiza haki yetu ya kikatiba, lakini pia tutakuwa tumetumia demokrasia ya kujiandikisha na kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka. Zoezi hili ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Huo uchaguzi ni kwa ajili ya kumchagua Mheshimiwa Rais, kumchagua mbunge wetu pamoja na diwani. Nisisitize, tujiandikishe kwenye maeneo ambayo tutapigia kura, kwa sababu ukijiandikisha nje ya pale utakosa fursa ya kumchagua diwani wako, lakini ukijiandikisha kwenye kile kituo utakuwa na uhakika kumchagua diwani, utakuja na uhakika kumchagua mbunge na utakuwa na uhakika kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Mheshimiwa Rosemary Staki Shemule ndo amekuwa Mtanzania wa kwanza mzalendo anayeishi mkoa wa Dodoma kuwa wa kwanza kujiandikisha, na sisi tuunge mkono, na mimi niko tayari na leo hii nimejiandikisha. Dodoma tuko tayari na Dodoma tutajiandikisha wote. Tunategemea wakazi wasiopungua 1,777,834 watajitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika kipindi cha siku 7 kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Mimi nimejiandikisha, wewe je?